Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa neema na kibali ambayo amenipa tena siku ya leo kukutana nawe mtumishi wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kabisa kwa sababu sikustahili, lakini Mungu amenipa neema na kibali ya kuweza kukutana na wewe tena leo. Popote ulipo, uwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Ni rafiki yako CosmasPauloSambai. Kwa wale ambao ni wageni hawanifahamu kwa majina yangu, nikukaribishe sana. Unaweza ukashare na rafiki na mpendwa ambao unatamani aweze kusikia kile ambacho Mungu amekusudia kusema na sisi katika wiki hili. Bila kupoteza muda, ujumbe ambao nitakuletea ama Roho Mtakatifu amenipa kwa wiki hii ambao tutatembea nao kulingana na Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Unasema kwamba usiwe na moyo wa kisasi. Ndio ujumbe ambao tutatembea nao na Roho Mtakatifu amenipa kuleta kwako mtumishi wa Mungu na mtoto wa Mungu na yeyote ambaye unapata neema ya kusikia ujumbe huu ama kufuatilia kipindi hiki. Kwa hiyo nikukaribishe sana pamoja tuweze kujifunza habari hizi, na Mungu wa mbinguni aliye juu atakuwa ana kusudi la kutupeleka mahali au la kutufanikisha kwa eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe huu una kusudi katika maisha yetu, una kusudi katika maisha yangu mwenyewe. Kipindi na upata na niliposoma habari hizi nikaweza kuona ya kwamba kumbe kuna nafasi kubwa katika maisha yetu ya kujifunza hiki kitu. Na habari ama ujumbe huu nilipokuwa nasoma neno la Mungu katika kupita kwangu katika kitabu cha mtumishi wa Mungu Ayubu, nilifunuliwa ujumbe huu ambapo nilikuwa ninasoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 42 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea. Niliweza kusoma habari hizo. Kuna kitu ambacho nikakiona na ambacho Mungu alikuwa anazungumza. Ilikuwa ni mazungumzo baina ya Ayubu na Mungu. Baada ya sasa Ayubu kumwomba Mungu kwa muda mrefu katika jaribu ambalo lilipitia, Mungu akiwa amekaa kimya. Imefika mahali imekuwa midahalo ya kutosha kati ya Ayubu na rafiki zake na ndugu zake na watu wake wa karibu pamoja na mkewe, lakini Mungu alikuwa amekaa kimya. Lakini sasa katika hiyo sura 42 nikawa naona mazungumzo kati ya Ayubu na Mungu, namna ambavyo wanazungumza na wanajibizana, na inafika mahali kusudi la Mungu basi linatimia, na wakati huo Mungu anamuinua tena Ayubu. Lakini nataka nikwambia kwamba ujumbe katika somo hilo ama katika andiko hilo unasema ya kwamba usiwe na kisasi, usiwe na moyo wa kisasi katika maisha yako. Hiyo itakuwa salama yako, mtu wa Mungu. Sasa bila kupoteza muda, twende moja kwa moja tukasome andiko hilo katika Ayubu 42 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema, nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Sikiliza na kusii, nami nitanena. Nitakuuliza neno, nawe niambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyu Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalie ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyoamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Sikiliza nikwambie, mstari wa 10 ndio kwenye pointi yangu muhimu, ambao ndio ujumbe umekuja kupitia maeneo hayo. Mstari wa 10 neno la Mungu linasema, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninarudia tena ya kwamba neno la Mungu linasema kwamba kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ujumbe huu nilijifunza kitu kimoja na nikawaza, kwa nini Mungu anageuza uteka baada ya Ayubu kuwaombea rafiki zake kama Mungu alivyoamuru? Na ukirudi nyuma sasa, kama ni msomaji wa Biblia ama ulishawahi sikia, Ayubu alikuwa na watu wengi sana. Alilisha wajane, alilisha rafiki zake, alilisha yatima. Alikuwa na mifugo maelfu na alikuwa na binti zake 7. Lakini ilitokea mahali jaribu limekuja, Mungu akamruhusu adui shetani kumjaribu Ayubu. Na Mungu akamwambia, fanya unavyojua, lakini usiguse roho yake. Nataka nikuambie habari hizi za Ayubu, halafu kisha tutakuja kusogea kwenye eneo ambalo Mungu amekusudia tuliseme. Ayubu huyu baada ya kupitia hayo jaribu, mara ya kwanza alianziwa atakiwa na rafiki zake ambao aliwabeba na kuwashika mkono katika kila eneo. Aliwasaidia, aliwalisha na kuwaombea. Lakini baada ya kuingia katika jaribu namba 1, Ayubu mifugo yote inaisha. Mifugo yote yake yote inaisha. Haikuishia hapo, Ayubu watoto wake wote, binti zake wazuri wakafa. Haikuishia hapo, Ayubu akapatwa na magonjwa majipu mwili mzima. Ndipo wale rafiki zake waliinuka na kunyanyuka, wakaanza kusema na Ayubu maneno mabaya. Wakamwambia Ayubu, sikiliza, wewe umemkosea Mungu. Haiwezekani huyu Mungu akutendee hivi wakati kama uko sawa na yeye. Kuna mahali umemtenda dhambi, nenda katubu. Lakini Ayubu akitazama maisha yake na kuangalia, anaona ya kwamba hakuna mahali alipokosea, na bado anamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bado anamkiri Mungu ya kuwa yeye ni Baba na ni mweza wa yote. Bado haijaishia hapo, hata mke wake wa ndoa aliyezaa naye watoto anamwambia Ayubu, sikiliza, huyu Mungu mimi sijamuelewa. Sijaelewa ni Mungu gani ambaye anakutesa haya. Lakini tunamwona Ayubu wala hakukana, na akasema ya kwamba wewe mama, sikiliza, wewe ni nani unayetaka tu yampate mabaya sisi yasitupate? Ikiwa mabaya haya yamekuja, basi ni kusudi lake, basi haya mabaya kuja. Haitawezekana kumkufuru Mungu wangu niende nikafe. Bado nitasimama na Mungu, hata kama hatatenda basi yeye atabaki kuwa Mungu. Sikiliza nikwambie, rafiki zake na Ayubu ndo alizidi kuweka midahalo, wakaweka na wazee hapo. Kuna mahali utaenda kusoma utaona Ayubu na wazee walikaa pamoja, walizungumza wazee, lakini Ayubu alipowajibu wazee wakakosa jibu, wakakosa jibu. Lakini vijana walipokuja wakasema ya kwamba kumbe hata wazee wanaweza wasiwe na hekima, wameshindwaje kumjibu huyu Ayubu kwa kila alichokizungumza? Basi mimi kulingana na hekima nilionayo, huyo naye alinena ya kwake, alizungumza ya Ayubu ambavyo anajua. Anamwambia Ayubu, sikiliza wewe, Mungu wetu hayuko hivyo, huyu Mungu lazima utakuwa umemkosea. Bwana Yesu asiwe sana. Lakini hakutokea hata mmoja wa kumtia moyo Ayubu na kumwambia kwamba haya ni mapito, ni majaribu, Mungu anakusudi, wewe simama tu Kihodari, simama tu kihodari, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Wakati huo Ayubu hakupata mtu wa design hiyo, hakupata mtu wa kumwambia hayo maneno, lakini alipata watu wa kumkandamiza na kumwambia kuwa umekosea. Sasa sikiliza nikwambie, ujumbe wetu unasema ya kwamba usiwe na moyo wa kisasi. Nini nataka nikwambie asubuhi ya leo? Imefika mahali basi Ayubu, ndipo Mungu anapofungua kinywa na kumjibu Ayubu na kuanza kumwambia maneno kadhaa. Ayubu sasa anajiuliza, kumbe Mungu huyu mbona sasa hivi ameanza kuzungumza? Wakati wote nimemuomba kanyamaza kimya, wala hakutaka kunijibu, imekuwaje? Lakini hapo tunakuja kuona Ayubu alivyojibu, alivyoongea na Mungu, akajiona ya kwamba kumbe kuna mahali pia alikosea. Ikabidi anyenyekee mbele za Bwana na kumwambia kwamba kumbe Mungu, mimi nilijua habari zako, nilisikia tu, mimi niliona tu kwa upande wa mema, niliona tu ukinisaidia, niliona Bwana tu ukinifanikisha, lakini kumbe sikujua hata Mungu mkuu unaweza kufanya kwa njia hii, unaweza kutokea hata kwenye magumu haya, unaweza kuruhusu hata magumu haya, sikufahamu. Lakini Baba, kwa kuwa nimefahamu, mimi ninajuta kwa hiki ambacho nimeona, ninaomba sasa unirehemu, ninatubu katika mavumbi na katika majivu. Alipogundua hilo Ayubu ya kwamba yamkini kuna mahali alimkosea Mungu, lakini mimi sijui kama kuna mahali Ayubu alikosa, lakini Mungu, neno la Mungu linatuambia tu ya kwamba Ayubu katika yote hayo, Ayubu hakumwazia Mungu upumbavu. Kwa hiyo tunakuja kuona ya kwamba, tunakuja kutazama ya kwamba huyu Ayubu aliposema ya kwamba mimi ninatubu katika majivu na katika mavumbi, Bwana akafungua kinywa kwa rafiki zake sasa na Ayubu, akamwambia kwamba Elifazi, sikiliza nakwambia, wewe kuzinena habari zangu njema, haukuzinena kunihusu mimi, bali ulikaa kunena kumkandamiza mtumishi wangu, ukaanza kumsema na kumwambia ametenda dhambi, lakini ukusimama hata kusema ya kwamba wewe jipe moyo, Mungu ni mkuu, ni Mungu wa rehema. Hata kama mlijua amekosea, lakini mlizidi kumsimanga na kumsema vibaya na kumdhihaki, lakini hasira yangu sasa imewaka juu yenu, na ili hasira yangu isilete madhara kwenu, lazima mchukue sadaka muende kwa mtumishi wangu Ayubu, muende mkawaambie awaombee, maana mimi ndo nitakayemridhia. Atakapoomba kugaili yale ambayo nimekusudia kuyatenda, basi nitagaili na sitayatenda tena. Lakini cha ajabu, wakati huo Mungu bado hakumwambia Ayubu ya kwamba atakurudishia. Wakati huo bado Ayubu hakupata unafuu wowote katika hali aliyokuwa anapitia. Wakati huo Ayubu hakupata uafadhali wowote katika mazingira aliyopitia. Neno la Mungu linasema ya kwamba wale watu walichukua hatua kama Bwana alivyoambia kwamba waende kwa Ayubu. Wakachukua mifugo wakaenda kwa Ayubu, wakamweleza kwamba Mungu ametuelekeza tuje kwako, utuombee rehema kwa sababu sisi tumekosa sana na Mungu ametupangia neno baya katika maisha yetu. Neno la Mungu linasema ndipo Ayubu alipowaombea rafiki zake, ndipo Bwana akageuza uteka wa Ayubu, akamfanikisha mara mbili zaidi ya kwanza. Maana yake nini? Kumbe Mungu aliweza kufanya hilo jambo. Wakati mwingine mimi Roho Mtakatifu akanifunulia, Mungu alikuwa hawalengi kuwasaidia wale rafiki zake Ayubu, ila Mungu alikuwa anampima Ayubu katika eneo hilo. Je, atakuwa na kisasi au vipi? Ataweza kuwaombea hawa ndugu zake? Kwa sababu kwa akili ya kibinadamu na kwa akili ya kawaida hauwezi kuchukua hatua na kuanza kumwombea mtu ambaye alisimama kinyume na wewe. Hauwezi kusimama kumwombea rehema mtu ambaye alikusema na akakusimanga akakukimbia wakati wa tabu. Huo ujasiri usingekuwa nao, lakini Mungu alimpima Ayubu kwenye level hiyo, aone je, ataweza hata kuwa na kinyongo na hawa watu, pamoja na kuwa walimkosea, pamoja na kuwa walimtukana, lakini tunakuja kuona Ayubu bado akashinda. Biblia inasema kwamba Ayubu akaombea rafiki zake wale, wala bila shida wala kinyongo chochote, aliachilia wala hakuwa na neno lolote juu yao. Ndio maana akaweza kuwaombea, na ndipo sasa akajua ya kwamba kumbe Ayubu ni mtumishi wangu Elewa. Sasa acha nigeuze tena uteka huo, acha nimfanikishe tena, acha nimuinue tena, acha nimpeleka viwango tena. Ndipo Ayubu tunaona Bwana anamfanikisha mara mbili zaidi alivyokuwa. Akapata watoto wazuri zaidi ya kwanza, akapata mifugo zaidi aliyokuwa nayo, akawa ni mtu mkuu zaidi na zaidi kuliko wakati mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana.